Sasa hawa ndio wana mawe, wanataka wamshambulie huyu dada. Na Yesu mnamuona vile amekaa kihuzuni, kwa sababu anaona kabisa ramani zimezima. Lakini taarifa waliosema hawa ni kwamba wamemkuta sehemu anafanya nini? Anafanya uzinzi. Sasa huyu anayeelekezwa, alafu anaambiwa hivi, kuna aliyekuwepo, yeye alitoa sheria kwamba hawa ndio wanamwambia huyu kwamba kuna aliyekuwepo kabla ya wewe, alafu tunamwamini sana na dini yake ni kubwa, haijapinduliwa na dini yoyote, kwamba yule aliyekuwepo, kiongozi aliyekuwepo, yeye alitunga sheria, huyu akikutwa kwenye hali ile apigwe mawe alafu afe. Wanauliza sasa, yule hayupo, wewe ndio umekuja unasema na wewe una ya kwako. Huyu sasa tumemkamata, tunamfanyaje? Bwana asifiwe. Yaani mnajua mtu ambaye anakiona kifo, mfano tu umepanda basi alafu imepasuka tairi ya mbele, mko spidi 80. Au umepanda ndege alafu mnatangaziwa na wale wadada kwenye ndege kwamba jamani, mkae tayari, ndege imepata shida. Mnaelewa ile hatari, na unaweza ukaifili ile hatari, si ndio? Bwana asifiwe. Hasa ndio wanashtaki huyu, lakini huyu anakosa la kuwajibu hawa. Bwana asifiwe. Anachukua kalamu yake, anaona kuliko niwaambie pigeni, kuliko niwaambie sio kweli mnamsingizia, mbona mmemleta peke yake? Yule mwanaume aliyekuwa naye yuko wapi? Kwa sababu mmemfikisha huyu peke yake. Biblia haisemi mwanaume aliyefanya uzinzi pamoja na huyu dada, haimuongelei. Ni uonevu kiasi gani? Amechukuliwa dada peke yake, amefikishwa, watu wana mawe wanataka wamshambulie, alafu yule aliyekuwa anafanya tendo na dada hayupo around. Na kama huyu yuko peke yake, yule jamaa hawa wamemwacha wapi mpaka wafike hapa? Nazungumza na watu ambao wana kesi mahakamani leo. Uko na kesi yako mahakamani, unaona wewe una haki zote, uta hivi na nini, lakini kuna taarifa mpya hapa. Bwana asifiwe. Sasa huyu Yesu hamwangalii huyu tena. Kwanza kishajua kwamba hawa mambo mawili. Kwanza, inawezekana kwa haraka haraka ni waongo au wanataka kumjaribu kwenye ofisi yake, kwa sababu hayuko mwingine mwenzie na huyu. Sasa kwa haraka amejua kwamba hawa pengine ni waongo, lakini kama ni wa kweli, huyu hawezi kufanya uzinzi peke yake, lazima awe na mwenzie. Mwenzie yuko wapi? Kwa hiyo majibu yote anayo yeye. Sasa hajataka kwenda kwenye mawazo dhaifu ya hawa, yeye kaingia kaanza kuandika, kaanza na mtu wa kwanza. Wakati anaandika, hawa wote wametazama anachokiandika, pengine ndio jibu la kumshambulia huyu. Kwa hiyo wote hawa macho yao yametazama na wana mawe yao. Anaandika. Ila anaandika huyu anasoma, anapewa ufahamu huyu peke yake wa kujua yale maandishi. Anajua huyu peke yake. Anagundua kwamba yeye ni fulani fulani, jana na yeye alifanya hiki, mbona hakuletwa hapa? Juzi alifanya hiki, mbona hakuletwa hapa? Anafunuliwa yeye huyu mpaka aliyofanya asubuhi. Sasa haya mawe alionayo huyu mkononi na hiki anachokisoma ndio nguvu ya Mungu inavyomaliza vita vya maisha ya mtu. Bwana asifiwe. Na huyu wamekuja kampani na hawa wana mapatano, lakini baada ya huyu kusoma hapa mambo ambayo huyu hajayajua na huyu na huyu na huyu na huyu, hiyo ni hekima ya mbinguni. Haleluya, Bwana asifiwe. Sasa huyu anapopata zile taarifa ambazo hawa hawajui, huyu anachomoka bila kuaga, anaondoka.
Anaendelea kuandika habari za huyu, huyu naye anachomoka bila kuaga, lakini huyu na huyu na huyu hawajajua. Alafu na hawa wanakuwa wamevutwa ufahamu kuangalia dhambi zao, manake ni kama walizisahau, sasa wanakumbushwa. Kwa hiyo hawaoni mwenzake kama alikuwepo mwingine hapa ameondoka. Yaani hizi ni kazi za Mungu chini ya jua. Yaani aliyekuwa hapa huyu hajui ameondoka kwa sababu gani na muda gani. Yeye anakuja kustuka, huyu hayupo, anabaki huyu, naye anaposoma pale akili yake inakomaa kuhakiki kinachoandikwa, anakijua yeye peke yake, na yeye anafyatuka. Anafuata na mwingine hivyo hivyo, anasoma, anaondoka, na huyu hajui, anakuja na huyu anaondoka, anafuata mwingine wa mwisho, na yeye wa mwisho hajakumbuka kwamba walikuja 10. Bwana asifiwe. Hajui kama walikuja 10. Alafu haoni mawe ya wenzake. Alafu wakati huu anasoma hiki, hajui kama wenzake wote washajibiwa kujuu ya huyu. Na yeye ameendelea kusubiri, anasoma pale, na yeye akafyatuka. Sema amen. Akabaki huyu aliyekuwa sasa yuko hatarini kufa dakika chache. Yaani yule aliyekuwa kwenye hatari ya karibu na kufa, Yesu anamuuliza, wewe waliokuleta hapa, ile timu waliokuwa wamesimama hapa wako wapi? Ndio na yeye anapata ufahamu, kwa sababu alikuwa hajui hawa wameondokaje. Huyu tunaweza amini alikuwa na pressure kwa sababu ya karibu na kufa, asiwakalili hawa. Lakini swali linakuja, wako wapi wale waliokuleta? Ndio ufahamu unarudi. Anawatazama wale watu, hawaoni wote. Yesu anamwambia, inuka uondoke, usitende dhambi nini tena. Ndivyo Yesu anavyomaliza kesi zetu wapendwa. Mpe Yesu makofi na vigeregere. Na ya kwako itamalizwa hivyo hivyo hata kama inakutishia mauti. Nasema itamalizwa hivyo hivyo hata kama umetishiwa kufa. Na huo ugonjwa hautakuua kwa jina la Yesu. Kuna jambo Bwana anaenda kulifanya, kuna kitu Mungu anaenda kukubariki. Adui zako watakuja kwa njia moja, Biblia inasema, lakini watakimbia, watasambaa kwa njia saba. Inua mikono, mpe Yesu makofi na vigeregere. Hakuna mtu kama Yesu chini ya jua. Hiyo ni moja ya kazi alizokuwa anaziratibu ambazo zilikwenda live physical, zikiwa zinaonyesha hali ya hatari. Sema haleluya. Hakuna specialist wa ugonjwa kama Kristo Yesu. Yeye ni specialist ambaye ana mafunuo yanayokuondolea tatizo bila wewe kujua linaondokaje. Dada anaulizwa, wako wapi waliokuleta? Haoni hata mmoja. Kabla hajajibu anaambiwa, na wewe ondoka eneo hili, nenda usitende dhambi tena. Dada anarudi mtaani kule, anashangaa hawaoni hata wale waliokuwa wamemkamata jana. Amerudi mtaani anakuta walishama na kijiji. Bwana anaenda kuhamisha wote waliokuondolea amani yako. Mungu anaenda kuwahamisha wote waliokuondolea biashara, wale wote waliokutishia maisha yako. Roho Mtakatifu atawaondoa karibu na wewe. Hata ukirudi mchana wa leo hautawakuta eneo lile, pale walipokukamatia hautawaona tena. Ninatangaza Mungu akakuheshimisha katika maisha ya mwisho. Sema haleluya. Ndivyo Yesu anavyofanya kazi. Bwana asifiwe sana.